Nayempigia simu ni kijana mmoja ambaye naweza sema is an amazing content creator. Ni Mkenya ambaye amejitengezea jina kwa kupiga content sana. Huwa ana organize events kadha wa kadha, especially events za Wakisii. Bwana ni director Mkisii Festival, director Crony Production Limited. Wazazi walipatia jina Pius walipokuja ulimwenguni, na anaitwa Victor Nyaata. Alikuwa na mwenzake ambaye anaitwa Osoro, na mimi nashuku kwamba alimpiga kamute Osoro akaingia Marekani pale, because tangu Osoro aingie Marekani hajairudi. Sasa sijui kama ashaanza kazi zile za Nyashinski za kuongesha trailer ama bado anapanga panga makaratasi yaingiane. Nayempigia simu leo hii ni Victor Nyaata wa Mkisii ni Mkisii Festival. Bismillah.
Halo.
Halo gaki gaki.
Gaki gaki bwakire mbosongo togochia.
E, inakuwaje?
Niko salama ndugu yangu Billy Mia.
E, bwana Wakisii mnaroga sana bwana. Hey!
Kama kuna watu wazuri duniani, watu ambao mbinguni ni yao, watu ambao kwamba mkiwaona mbinguni jua muko mbinguni, watu ambao watapokelea nyinyi wengine mtakapokuja mbinguni ni Wakisii ndugu yangu.
E. Ehe. Ehe. Uko sure?
Nikakwambia ukweli kabisa. Kwa hivyo kama haujapata Mkisii, basi uko na tabu jameni.
E. Nitafute njia na namna.
Njia ni mingi ndugu yangu Billy.
Ehe.
Kuna njia ya ndoa,
Ehe.
kuna njia ya kukaa na Wakisii, vile vile kuna njia ya kubarikiwa na Mkisii.
Ehe. Au sio? Njia ni mob. Nasema mnaroga kwa sababu kaka umeroga Osoro, nasikia sahii amepotea tu Marekani bwana.
Yes. Unajua ndugu yangu, kuna vile msungu akikushika huwezi toka.
Hey.
Msungu akikushika huwezi toka ndugu yangu.
Hey. Inakuwaje Victor?
Tuko salama.
Ehe.
Unajua Wakisii walisema nyanya yako anapoenda nyuma ya nyumba, tafadhali usimfate.
Eh. Eh. Inasema waje Kikisii?
Kikisii nyokokoro gago chisi kongo makora nje tomo bwachia.
Manake huwezi jua anaenda kufanya nini.
Usijaribu Kierere isikupeleka achisoso ni nini unaenda huko, achana na yeye.
Ah, ah. Bwana, naona Mkisii ni Mkisii inapamba moto.
Mkisii Fest ndio inaongelelewa sasa hivi Birimia.
Ehe.
Ukipanda pasi za Mlolongo, ukisikia redio yenu Radio 47, chua kando yake ni Wakisii.
Mm. Ehe.
Pande ya Kileleshwa ni Wakisii, pande ya haya matown kubwa kubwa, pipeline ni Mkisii Fest ndio inaongelelewa dunia mzima.
Ehe. Eh. Eh. Mwanzo ukiingia tu Imara Daima kuisha maneno.
Yes, ukiingia Imara Daima otagwara Wakisii peke yake.
Eh, mwanangu inafanyika lini?
Sasa Mkisii Fest ni tarehe 8 mwezi wa 8 kuanzia saa 8 Wakisii 8,000 hadi usiku wa manane.
Naam. Mhm. Ehe. Ehe. Kwa mpigo tena zaidi. Sisi ambao sio Wakisii tukikuja pale tutapata nini?
Yes. Mkija pale mtapata warembo kwanza, warembo wa Kisii wamevaa denimu na ankara, warembo watawatranslate.
Watatutranslatea.
Kwa hiyo we are welcoming you Pirimia, ukuche na upate chiko yako Mkisii, you will be forever.
Nitakuja na mtoto wa kike anaitwa Sly.
Ah, Sly aje, Sly akuje.
Nitakuja naye angalau anitranslatie.
Akuje jameni. Akuje. So tunawakaribisha nyinyi wote Bili muje ili mfurahie.
Tutatokelezea vyakula.
Yes, vyakula tuko na managu, tuko na samaki wa kupakwa, samaki wa kukaangwa, samaki wa wet fry. Alafu tuko na marorano.
Eish.
Marorano is now our maziwa mara. Alright?
Nishaikunywa ile.
Ile nzuri ile iko na kombi, you kombia and then you put on the ugali.
Tamu sana bwana. Nishaikula pale maneo
Nyama choma itakuwa uchi, itakuwa uchipawa, manake huenda mwili iko hafifu kidogo, uchipawa iko.
kwa mpigo tena zaidi. Bosi wangu, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Yes sir. Yes.
Tunapigia Mkenya anatueleza ishu moja maishani mwake ambayo ishai kumtokea ambao hajawahi kuisahau.
Yes. Yes. Yes, my brother.
Yako ni gani ndugu yangu?
Ndugu yangu, nimesimama katika mkutano maalum kwa kiwanja.
Ehe.
Bahati mbaya, kumbe kuna mtu tu alikula avocado akarusha maganda chini.
Ah, ah.
Siafu hawana adabu. Pili, rudia, siafu hawana adabu.
Siafu hawana adabu.
Ndugu yangu, kumbe wale siafu iliposimama ni hapo kwa hiyo avocado, siafu zikaanza kupanda. Ndugu yangu, mkutano iliishia hapo.
Unasema ulijaribu kufanya fanya hivi kwa mguu ikakataa.
Nilijaribu kukasa mguu, kumbe nayo siafu inapouma haiwachilii.
Mpaka uitoe.
Sasa ndugu yangu, nikikueleza mimi watoto si papu ya hilo changa.
Ah, wacha wewe. Na venye tumepata stori zako mtaani bwana.
Wacha bwana, stori gani wewe, wacha bwana.
Stori ni nyingi Gaki.
Kwa hivyo wale siafu walinikosea, sasa niko allergic to siafu.
Oh.
I can never forget that one.
Pole sana bosi wangu. Shukran sana kuongea nami hapa studioni. Nazama tu Bwairire.
Asante sana. Asante sana Bwairire Bill Mia, nashukuru sana. Asante kwa kukuza vipaji bana na kujali maslahi ya actors, comedians, musicians, wasanii wote tunawashukuru, tunawashukuru.
Bwana, karibuni sana. Taorganize angalau pia muje studio angalau tufanye hii maneno bwana.
Twaja, twaja, twaja baba.
Ah, shukran bro.
Asante sana Bill.
Anaitwa Victor Nyaata. Bwana Bwairire buya. Ukipata kwengine, njoo tukulipe na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.